Zile fedha 10% ambazo mnakata 4% vijana, 4% wanawake, 2% walemavu, zile kukopesha ile laki mbili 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 haina tija. Sawa, wanapata mtaji mdogo kwa mchoma mandazi na nini, lakini wakati mwingine mnaporundika fedha miezi mitatu kwa mapato yenu Mbinga, miezi mitatu mnapata fedha ya kutosha. Fedha ile unasema hii tunataka tuwezeshe kikundi, badala ya kuwapa laki mbili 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 mbili, wengine zinaisha hapo hapo. Ukikabidhi unawapa milioni 200, wananunua limtambo linakaa hapa, hizo laki mbili mbili wanazipata wao, nyingine watarejesha kule halmashauri. Wekeni mpango huo wa namna ya kuplani jambo hili, ili kikundi kama hiki ambacho kimekaa hapa kwa muda mrefu na kimewekeza, kina jengo na watu wengine wanafadhili na nyie pia mmefadhili. Sasa badilisheni mfumo wa kuwafadhili. Chama cha siasa kuwa na mradi si jambo geni. Tumeona nchi nyingine wanamiliki mpaka mahoteli makubwa. Sisi ndio tumeanza kuwa na mradi mzuri mkubwa ambao tumesikia pia hata mapato yake. Lakini sasa leo tumekuja kwenye uanzishaji wa miradi yetu ndani ya chama kwa wilaya ya Mbinga, kwa wilaya, kwa ofisi ya mkoa. Naona huu ni mradi rahisi sana kuusimamia sisi Wanaruvuma kama chama, iwe ni jumuiya ya vijana, wazazi, hata jumuiya ya wanawake. Nimewapitisha kuanzia pale, mmesikia maelezo yake, mahali pa kupatikana mkaa. Mkikosa huko kote huko, nendeni jitegemee, si mradi wenu. Yaani mkikosa Tanco, mkikosa makampuni mengine Mighty nini pote kule, nendeni jitegemee mkachukue mkaa. Tena hamtachukua ule mkaa wanaotaka kuuza, mnaenda kuchota lile vumbi. Lakini mwisho tunaenda kwenye viwanda vile. Hawa leo wametuonyesha kupitia mitambo ambayo naamini chama hakiwezi kukosa mtambo milioni 16. Ile miwili ile milioni 34, 16 na 18. Hatuwezi kukosa Chama cha Mapinduzi. Tuanzishe mradi wa makaa ya mawe kuzalisha mkaa wa kupikia. Tufanye hayo kwa mifano ili wengine waige. Tudhibiti matumizi mabaya ya misitu yetu. Utaratibu tulionao ni kwamba tumeanzisha taasisi zinazoshughulikia ujenzi wa barabara. Ukiondoa TANROADS ambao ndio wanasimamia ujenzi wa barabara hii kutoka Kitai mpaka Rwanda, lakini tuna chombo kinaitwa TARURA kinachojenga barabara za ndani. Kwa hiyo barabara kutoka Rwanda kwenda huku tunakoingia huku ambako kuna uwekezaji ni jukumu letu. Kwa TARURA wilaya Mbinga, lazima mwanze kutengeneza mapendekezo yenu ya mahitaji yenu ya barabara zenu. Tunaona sasa mna barabara nyingi na tunawajibika kufanya hilo, kuwafanya wawekezaji wetu kuendesha biashara yao katika mazingira rahisi.
Kuchangia kwenye pato la taifa kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 7 kwenye maeneo mbalimbali ya kodi na tozo za serikali. Kwa kodi na tozo za halmashauri tumefanikiwa kuchangia milioni 81, na tozo nyingine ikiwemo PAYE na kodi za SDL jumla ya shilingi milioni 292. Na pia kwa tozo za mrahaba wa madini tumechangia bilioni 3.5, na tozo nyingine ni VAT ambayo tumechangia bilioni 2.5, na vibali vya madini tumechangia milioni 488.